Nasema moja peke yake na nikae chini. Munasikia? Mimi nataka kuambia wale ndugu zetu ambao wanajiita Linda Ground, wao wamefanya makosa kubwa sana, na mimi siwezi kuficha. Wamepata tamaa, na hiyo tamaa ndio ikafanya baba yetu Raila kufanya nini? Kutuacha. Na mimi siwezi kusema uongo, wao wamefanya hivyo. Kwa hiyo iko, si ndio? Na kama Shumaeli iko, lazima moto wao iko jikoni na wataona. Mungu awabariki sana. Mambo ni mbaya, si ni mbaya? Ni mbaya, ni mbaya.
Haya, wacha nipatie Don Mohamed.
Andũ a Thika mũrĩega, nionyeshe mkono wa one term, one term, one term. Huku Thika tumezoea kuchagua viongozi ambayo wakichaguliwa wanafikiria kwenda gavana. Si mnajua sasa hatuna MP? Na last time ule aliyekuwa MP ameenda gavana, anataka kurudi. Hata yeye anataka kutuibia mali yetu te. Tumesema ni kijana sahi, wangapi wanasema one term wa Ruto, one term?
Haya, Mheshimiwa Angel Mbuthia, Kiambu.
Msema kesho ni hii? Leo ni leo, msema kesho ni Kasongo. Na hawa washenzi wanasema kwamba ati wanasema two term. Ile two term yenye tunajua ni kwamba tutamtoa, tutamkimbiza, tutamfinya, tutapeleka mpaka Sugoi. Angel Mbuthia, Women Rep Kiambu County. Asanteni sana.
Kanute.
Thika oye! Thika
Wengine wako hapa. Mheshimiwa Embakasi East, Mheshimiwa Babu Ongili Owino.
Tigidha gidhinya siaga gwadu, una bend pose alafu na raru, piga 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 statue, inua mkono alafu cheza na mguu, piga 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 statue, na kulike mekuma kama tatu. Simama kete, piga one lege, tingiza kichwa ni kazi imeshika.
Haya, DJ, DJ, DJ.
2027.
Asante sana. Asante sana vijana ria, vijana ra, vijana tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. Asanteni sana. Mko salama? Ado anyoba muriega. Muriega rege. Ngai ni mwega. Hingo shiodhe. Leo nimekuja nyumbani, si ni sawa? Asante sana. Hao vijana ambayo wanavurutana hapo. Kijana, tulia kidogo. Tulia kidogo hapo. Sawa sawa. Haya. Sasa mavijana.
Na Babu Owino zetu zetu.
DJ ngoja. Mnasemaje vijana? Haya, haya, haya. Wacha tuendelee kwa sababu ya muda, tunakimbiza hapa Githurai, si ni sawa? Sasa sawa sawa. Sawa sawa. Sawa, ninawapenda sana, nawapenda pia. Sasa wacheni niongee vijana. Wacheni niwapatie message yangu kisha niite wajumbe na maaspirants waongee, si ni sawa? Wangapi wanakubaliana na hiyo maneno? Asante sana.
Kijana aliibiwa simu, alipigwa akaibiwa simu church, imekuwa recovered, so akuja identify.
Kuna kijana mwingine ambaye kule kanisani aliibiwa simu na jeshi yetu wametrack hiyo simu na wamepata hiyo simu. Kwa hivyo hiyo simu tuko nayo hapa. Sisi hatutembei na wezi, sisi si majambazi na sisi si wezi. Sasa hiyo simu iko hapa, naweka kwa mkono ya weke, weka weke ya wake. Utashughulika na hii. Asante sana. Tunaona jeshi ya Linda Mwananchi inalinda mpaka mali. Si inalinda mpaka mali. Hivi ndio tutalinda State House, si ni hivyo? Na hivyo ndio tutawalinda, si ni hivyo? Sasa mavijana wetu, huyu tunasema ni babu kwa saa, babu kwa saa, na bila babu, bila babu, pale nyuma bila babu, hapo katikati bila babu, na baada ya baba, baada ya baba. Asanteni sana. Sasa jamii ya Wakikuyu, leo tumesema tufike hapa kwa sababu hapa ni nyumbani, na mimi kama Babu Owino nimesema lazima nirudi nyumbani. Mimi nikisimama hapa Thika, nikisimama hapa Central, nikisimama hapa Mount Kenya, nasimama hapa kama mzee, nasimama hapa kama mdhoniwa, si ni sawa? Nasimama kama nani? Na umejua Wasapere wanasema ukitaka kwenda kuwinda chui ni mtu na mudhoniwa ndio wanaenda kumwinda. Na wanasema ngare etihaguo na modo na modo na modo na mudhoniwe, si ni kweli? Sasa tutaenda kuwinda pamoja. Tumekuja hapa ili tuwinde enemies wetu. Tumekuja hapa ili tuwinde maadui wetu. Adui yetu ya kwanza ni nani? Pale sijasikia. Na pale je? Tumekuja hapa ili tuweke mikono pamoja, twende kazi, twende vita. Na 2027 tunataka tubadilishe hii nchi. 2027 lazima tulete mabadiliko. Jambo nyingine, hapa 2022 tulikuja kukampenia Baba Raila Amolo Odinga, lakini baba kwa bahati mbaya ametuacha. May his soul rest in peace. Mkapigia Kasongo kura, mlipiga mkupiga? Mlipiga mkupiga? Na huo wakati mlipewa kitu, si ni kweli? Mlipewa kitu na mkapiga kura, si ni kweli? Raundi hii mkiletewa kitu, mkiletewa kitu, mkiletewa kitu, Nataka mkule, lakini kura naye iende wapi? Kura ibaki wapi? Kura ibaki wapi? Njogu dethi kwagwo ne muguoguo. Ndovu hazikwi na nini? Unatoa hiyo nini? Unaitoa kwanza, si ni hivyo? Mimi nataka kuambia kama mmoja wenyu, nyinyi mavijana ambayo mko hapa, mnahangaika sana kwa sababu hakuna kazi. Hapa Thika ukiangalia, hebu naona huyu mama ame nini sana, naona na ameandika jina Babu Owino hapo. Hebu leta yeye hapa, mama kuja. Naona ameandika ni kama anataka fee. Mharakishe tu tukiendelea, nataka kwa sababu ya muda.
Na Babu Owino zetu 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 zetu, twakushota ya Babu Owino, twakushota, twakushota. Anaitwa Babu kwa sababu anaweza ongoza Nairobi, anaweza lainisha Nairobi iwe safi kama dhahabu. Anaitwa Babu kwa sababu anaweza ongoza Nairobi, anaweza lainisha Nairobi.
Asante sana. Huyu mama nilikuwa namuona pale amehangaika sana, kunifikia ingekuwa tabu. Na mama amekuja hapa kwa sababu ana school fee na amesema asaidiwe na fees. Sasa nataka niwaambie, wacha kwanza nimsaidie kidogo kisha niwaelezee. Wacha mama nimempatia 30K aende alipe fees. Hiyo ni sawa? Sasa aende ukae pale, nimejua watu wengine wako biashara hapa. Sio ni sawa? Wacheni niwaambie vijana, wamama ambao wako hapa na wazee ambao wako hapa. Yaani ikikuwa ni lazima mama akuje hapa ili apate school fee kwa rally, hiyo ni serikali mbovu, sio mbovu. Ikibidi mama akuje hapa kwenda kukuja kutafuta school fee, na huyu mama aliambiwa ya kwamba shule itakuwa bure. Mlisikia wakati wa kukampeni UDA Kasongo akisema shule itakuwa bure. Saizi shule sio bure. Instead university fee wameongeza. Instead shule ni expensive. Vijana hawana kazi. Hapa Thika peke yake kuna kampuni ngapi? Kuna kampuni ngapi? Vijana wangapi hapa wako na kazi hapo kwa hizo kampuni? Vijana wangapi hawana kazi? Wangapi hawana kazi? Hapa Thika peke yake kampuni ziko mingi, kazi hakuna. Zile zenye ziko pia ushuru iko juu, kampuni haiwezi endelezwa kwa sababu ya serikali mbovu. Mimi nataka niwaambie siku ya leo tunaongea imara na tunasema imetosha. Imetosha kuona kijana akihangaika na hana kazi. Imetosha kuona mama kama huyu akikuja kutafuta school fee hapa kwa rally na hawezi pata. Imetosha kuona baba wetu ambaye wanaendesha bodaboda hapa nje, ambao wanaenda kwenye mjengo lakini hakuna kazi, hakuna pesa. Akirudi nyumbani hana karo ya shule, akirudi nyumbani hana pesa ya chakula, akirudi nyumbani hana kodi ya nyumba. Ni ungwana si ungwana? Ni ungwana si ungwana? Kwa hivyo tunasema wangapi wanasema one time? Nione kwa mikono. Hii serikali imetunyanyasa. Bei ya mafuta iko juu, kazi hakuna, bei ya elimu iko juu. Tena wameleta Ebola hapa Kenya, na Ebola inaanza hapa Mount Kenya, ndio wanataka kuileta huko Laikipia. Hii serikali, mambo ya hii serikali ni higihaga. Mambo ya hii serikali ni higihaga. Mambo ya hii serikali ni krinkum krankram. Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, warembo ha, wamama mwe. Sasa wacha nichukue hii nafasi kukaribisha nani? Ni sawa, tutamuita. Wacha kwanza niite wengine alafu nitamuita. Wacha nichukue nafasi kuita viongozi. Mimi nataka wajumbe kama wanaweza kuja hapa, kama umechaguliwa peke yake kwanza, alafu kisha nitawaita aspirants ili tusijae hapa. Bali tuanze na masenators, Senator Onyonka na Senator Dan Maazo.
Harambee! Harambee! Huko Makueni.